Tunachangamka kidogo. Huyu hapa Kpizo, mambo vipi mzee?
Fresh brother.
Shwari.
Kama kawa.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru.
Hatua zinaendelea.
Ni kweli baba, tunapambana.
Sawa, mimi nataka tuzungumze mziki mzuri ambao unasema kila siku mziki hisia. Kwa nini mziki hisia, Kpizo?
Mziki hisia, kwa sababu mziki yani umebadilisha mziki kuwa sehemu ya maisha, yani kuna watu wana stress, yani mziki una ngoja wanachukue kwanza.
Mziki unamsumbua Kpizo, yani anashindwa kuelezea kwamba mziki ni kitu gani kwake, kwa sababu nahisi sasa hivi maisha asilimia 99.9 Kpizo anaishi kwenye mziki, si ndivyo ndugu yangu?
Hamna, asilimia kama 30 hivi.
Kwa nini 30 Kpizo?
Hamna, kuna mambo mengine hivi namalizia kwanza afu ndo nijikite kwenye mziki mazima.
Ah, okay. Mimi sitaki tuiweke hii iwe ngumu sana Kpizo. Actually mimi ni shabiki yako na napenda kile unachokifanya. Moja ya ngoma ambayo imenifanya nikufuatilie sana Mapenzi Hisia. Ni ngoma ambayo umeitunga kwenye mandhari tofauti. Nataka nijue umri wako, mtu akikuangalia na vitu ambavyo umeviandika vinabeba ukubwa zaidi. Hii kuna taswira gani ambayo kipindi unaandika kitu gani ambayo unasema mimi nilifikiria tu niona nikiandika hichi kinaweza kikagusa jamii?
Hamna, ndio maana tumeita mziki hisia, afu msanii sio kama nafanya kitu kwamba kimenitokea. Hapana, mimi nafanya kitu kwa ajili ya jamii. Msanii ni kioo cha jamii. Ya, unaona hata Diamond Platnumz ameimba yatapita, kwani jamaa ule maskini? Hapana.
Ana hela kibao.
Ana hela kibao, lakini kwa sababu yeye ni msanii amekaa amefikiria vitu gani vinatokea katika jamii akafanya, kuona mimi nikafanya kama walivyofanya wengine. Mimi ni msanii naonyesha talenti, uwezo, sio kama imenitokea. Hapana. Ila ni uwezo tu. Kwa sababu mimi ni msanii, inabidi nifanye kazi yangu kama msanii, of course.
Mara kadhaa nimekuwa nikiangalia interview zako, watu wanakusifia kwamba bana Kpizo ni kijana ambaye anaongea sana vizuri kwenye interview zake. Yaani hakuna interview ambayo ulishawahi kufanya watu wakasema ah, udogo mbona anazingua. Unahisi nini ambacho unajiandaa kwenye interview zako? Yaani uendi kutoa boko. Yaani interview zako zote mimi nazifuatilia mzee.
Amna, ni kutokana tu yani,
Au manager anakufundisha vya kuongea?
hapana, sio kama ananifundisha, ila kutokana na unavokuja ndio unavyokupokea. Yeah.
Share na Watanzania ambao wanakuangalia, ni vitu gani vya asilimia 70 ambao unavifanya Kpizo? Tuangalie kamera.
70% kwa sasa. Yeah, mi bado niseme ukweli tu, mimi mwanafunzi.
Kabisa.
Yeah, naua form 4 mwaka huu. Kwa yani kwenye mziki nipo ili mradi tu mashabiki zangu wasinisahau, nisipotee kwenye masikio ya watu, na ndio maana nafanya mziki. Ili nikimaliza shule sasa ndo naingia mazima kabisa kupambana. Naomba support tu, kikubwa support. Yeah, ila 30% kwa sasa ndo nimejikita kwenye mziki, asilimia zingine nipo school.
Tuweke sawa hii. Wewe uliona ile video ambayo Pateni amefanya interview kwenye media fulani. Kwa namna yoyote ile unaweza ukaniambia, kwa sababu wewe ni msanii, huenda ilikukata, huenda ilikufundisha kitu fulani kwamba okay, nikifanya interview kuna vitu fulani sitakiwi kuvijibu. Wewe unaona kwa asilimia kadhaa Pateni alikuwa yuko sawa au waandishi walikuwa wamezingua?
Kwa upande wake mimi namuona alikuwa sawa, kwa sababu huwezi ukamforce mtu kujibu swali ambalo yeye mwenyewe hakuwa tayari kulijibu. Kwa afu wao wakaendelea kumforce. Kwa hata mimi haikuwa sawa. Kama sitaki kujibu achana nao, mada nyingine ziendelee. Afu pale alienda kufanya interview kuzungumzia mziki wake, sawa? Sio habari za shule. So kwa yani kama akakataa kujibu maswali ya shule, haikuwa na haja ya kumforce ajibu. Wangeachana naye tu, wangeendelea na mada zingine za mziki, maisha yaendelee. Yeah.
Una manage vipi muda wako wa shule na mziki? Lakini pia ukiachana ku manage, wazazi wanasupport vipi mziki wako?
Wazazi wanaamini katika ambacho nachokifanya, kwa sababu mtu anapoonyesha talenti yake au uwezo wake, huwezi kumkataza. Hujui maisha ya mtu ambapo anapoenda kutoboa ni wapi. Kwa hiyo mimi nimechagua kufanya mziki na shule sikuitupa. Kwa hiyo wananisupport kwa sababu sijakataa shule kwa sababu ya mziki. Lakini nafanya mziki huko niko shule. Na nimeipa shule asilimia nyingi, mziki asilimia chache. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo wanaweza kunikataza. Kwa hiyo wamenibless wazazi kama wazazi, mimi nafanya mziki huko nasoma. Ndio kama hivyo, 30% zipo kwenye mziki, 70 zipo shule.
Swali langu la mwisho, wasanii gani unawakubali kwenye Singeli ukiachana Pateni kwa sababu ni mshikaji wako mnawasiliana sana. Wasanii gani ambao unawakubali kufanya nao collab? Lakini pia Isa nadhani meneja ambaye ukimwangalia naye sio mtu wa mambo mengi, umeelewa? Naye tutamaliza na meneja yako. Wasanii gani ambao una wish kufanya nao collab wakubwa?
Mimi kwa sasa yani Mablaza wangu wote kwanza na appreciate. Kwa yani blaza wote ambaye yupo tayari kufanya kazi na mimi muda wowote, mimi siwezi nikakataa kwa sababu mtu mkubwa akikufuata jua una kitu. Kwa hiyo mimi wote atakayenifuata.
Hivi ile collab yako ambayo niliona Rayvanny alipiga simu kwa Baba Levo akamwambia kwamba Mwijaku bwana alipigiwa simu, ulikuwa kwenye interview Clown. Akasema kwamba yuko tayari kufanya collab na Kpizo ile ngoma uliolimalizia pale. Iko vipi ile?
Hizo taarifa mimi bado hazijanifikia mimi kama mimi. Kwa yani mimi muda wowote zikifika tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Lakini baraka zipo za hawa wakubwa, wameshaanza kuonyesha kabisa kuna dalili za kupush.
Baraka zipo lakini naomba kabisa ziendelee kuwepo, yani support ziwe kubwa, yani ziwe nyingi kuanzia kwa mashabiki, mablaza wenye uwezo, watusupport mziki wetu ufike mbali, wanipushi mdogo wao na vitu vingi vya kufanya. Yeah, naomba support zao tu mablaza, wanitunuku kwa heshima.
Brother Isa, njoo kidogo bwana, watu wakuone bwana, meneja bwana, umepambana bwana, ujue umemtoa mbali mdogo wako ujue huyu. Morogoro mpaka Dar ujue sio poa ujue. Alafu si unajua tunatokea wapi kule? Si unajua tunakotokea Morogoro wapi?
Wapi? Mvomero.
Mvomero, ujue Mvomero sio poa ujue.
Noma.
Noma kabisa. Hebu niambie kitu kidogo. Dogo ana nidhamu kiasi gani mpaka ukaamua useme bwana acha nimshike mkono? Sababu bado mdogo.
Yeah, of course. Dogo nidhamu yake ni kubwa, lakini pia ana kipaji kikubwa. So mi baada ya kuona hii product nikaona kuna kila sababu ya kuisupport kuja mjini. So sasa hivi iko mjini, tunaendelea kupambana, so tunaendelea kuomba support kwa wasanii wakubwa na wadau wa mziki, kijana afikie malengo yake.
Wapo watu wanaojiuliza kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunaona clip zinatembea za mdogo wangu Kpizo hapa akiwa kwa Baba Levo. Watu saizi wanamuona yuko na wewe. Watu wanajiuliza, why Isa? Baba Levo mkubwa kiuchumi, mkubwa kijina, kwa nini amekuchagua wewe Isa? Na tunaona kabisa alikuwa tayari amesema amemsaini kwake.
No, Baba Levo kipindi ambacho alikuwa anamtaka dogo tulikuwa wote.
Ah, ulikuwepo na wewe.
Yes, so yeah.
Okay.
So,
Kulikuwa na misunderstanding gani ambazo mpaka sasa hivi maana tunaona kabisa naye alitoa baraka kusema kwamba amemwacha dogo akafanya vitu vingine.
hakukuwa na misunderstanding yote, project zipo na hisi tu yuko busy busy. So unaona mheshimiwa kidogo yuko busy, lakini akitulia.
Ana support.
Yes.
Sawa, J4 the brand, neno lolote kwa mdogo wako hapo kwa sababu nataka nimalizane nayo.
Azosema mdogo wangu, mimi la kuongea sina. Yaani mimi hawa hapa, awe Morogoro awe Ulaya, nikimtaka namleta Butterfly. Lengo la kuwaleta hawa au kuwasapoti hawa, unajua hawa wanajitafuta, alafu maisha yako hivi, mi ninacho, kuna mtu ana sawa. Mi kumpata huyu nimeongea na meneja wake Isa. Isa bwana, 1 2 5, madogo yuko shule. Wiki kama mbili nimesimuona na Isa. Ah, dogo yuko shule, lakini wiki hii bwana, Ijumaa leo ana nafasi MJ4 tuma hiyo hela. Nikamtumia pesa ambayo tumekubaliana kumleta udogo, lakini kikubwa mdogo wangu nikupe tu usia. Pateni nimleta hapa ana gari, lakini Pateni mara ya tatu, sijui mara ya tatu namrudisha hapa. Pateni kanijia na chassis namba gari. Kwa mdogo wangu fanya vizuri, achia hiti, wananchi wanakupokea, Tegeta wanakupenda, Dar wanakupenda, endelea kupambana. Pateni Zuchu pia ametia mkono wake. Mimi naamini wewe kama sio Diamond basi hata Harmonize au Marioo atakusupport, kwa sababu nina show na Marioo tarehe 25. Pia nikikaa naye mezani nitaongea naye, kwa sababu hata I mean Jumatatu naenda kukutana na Marioo kutokana na hii show, nitakuongelea wewe. Kwa pambana, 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 kuna watu nitakupigania kushika mkono mdogo wangu.
Neno la kumalizia basi kwenye mziki wa ndugu yangu hapa, ndugu Kpizo.
Kpizo bwana, kama alivyotangulia kusema mwenyewe, anafanya mziki 30%, 70% yuko shule. So kwa sasa hivi nampa muda kidogo wa shule, ana miezi miwili mitatu ya kumaliza. So baada ya kumaliza shule tutafanya mziki 100%. Kwa hiyo sasa hivi 30% unaona balaa lake. So tukipata muda wa kutosha, naamini kuna mambo makubwa yanakuja kutokea.
Wewe unachangia asilimia ngapi za maswali ambayo anaulizwa huyu kujibu na unamwambia kabisa ile sitaki ujibu akiwa anafanywa interview?
No, ana akili nyingi sana, anajua nini cha kujibu, nini asijibu. So mimi sijawahi kumuelekeza chochote sana, anafikiria hata kidogo.
Ana akili nyingi sana. Kwa hiyo huna wasiwasi kabisa. Wewe.
We changamka we, we rugaruka we, mwanaume changamka we, we rugaruka we, eti mkubwa nyumba kila mtu kwenye watu wengi hapa
Twende. Anaishi pakosi ibilisi.
Kwani wewe nani
Au nilisha au nivisha kwenye game ya muziki?
mpaka nkuwandafie Kwenye show zangu watu wazima wafati, kwenye show zangu watu wazima wafate. Wanajiuliza nimejuaje mziki, wanajiuliza nimejuaje. Kwa heshima mziki sia, kwa msichokijua, kama una ubunifu tunakukanyagia kwa heshima Kpizo.
Bongo Trendy TV.